Bana, hii ni Ayo TV, nikukaribishe sana. Mimi naitwa Vidox na siku ya leo kwanza unaona hao wawili utakuwa unawafahamu. Huyo katikati wewe ndo mfahamu, nikutambulishe tu ni anaitwa Latifa, mfanyabiashara, mwanamke ambaye alianza kwa kuthubutu mpaka leo hii ameweza kukusanya vijana wasiopungua 200 ambao anasherehekea nao ama anafurahia nao kula nao chakula kwa pamoja, wakifurahia mafanikio ya naweza nikaita ni kama nini, mgahawa ama nini ambao ameliuanzisha mmoja mpaka leo uko hivi. Walioko pembeni yao ni unawafahamu watu maarufu mjini, watangazaji wa kipindi cha ICU.
Of course, of course, of course.
Juma.
Madaktari, madaktari.
Kimewaleta nini huku?
Moja nimekuja kumsupport kwa sababu anachokifanya ni kikubwa zaidi kwenye jamii. Anatoa ajira kwa jamii kama hivi tunaona wafanyakazi si chini ya 300 wamekusanyika kwa ajili ya anniversary ya shughuli hii. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Kuna watu humu kuwaona hapa wameajiriwa, ndio sawa wanafanya catering, lakini wana maviti yao ndani hawajapata ajira, lakini yeye mama ana uthubutu, na ndio maana tunasema wamama tuwape kipaumbele, tuwape mwongozo, wanaweza wakishikwa mkono kama hivi. Anatoa ajira kwa watu wengi, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Juma bwana.
Mama eti. Salama lakini.
Salama.
Hongera, nimesikia umeajiri na leo naona hapo watu wasiopungua 300.
Naam, asante.
Kwanza kujitambulishe wewe na shughuli ambazo unazifanya.
Mimi naitwa Latifa Arei, ni mfanyabiashara wa chakula. Kampuni yangu inaitwa Villa Catering. Na hao unaoona wote ni wafanyakazi wangu.
Watu 300 ulianza na wangapi?
Wakati naanza tulikuwa na watu 6. Yes. Nilianza kama mama ntilie, nikiwa napika chakula nyumbani, napeleka kwenye container, wafanyakazi wangu wanapeleka maofisini, napita maofisini kuulizia oda. Basi nikawa napata watu ambao wa kwanza kabisa walinipa hii oda walikuwa ni watu wa NMB. Kwa hiyo nikawa napeleka chakula baadhi ya branch za NMB. Yes.
Leo kimefanyika nini? Yaani leo kwa nini kulikuwa na nini hasa?
Leo tumetimiza miaka 14 ya Villa Catering. Tangu tulipoanza 2009 mpaka leo ni miaka 14. Kwa hiyo leo ni siku ya birthday ya Villa Catering. Yes.
Wow. Ambapo umeipendekeza kwa kukaa nao kula tu na kunywa basi.
Yeah, tumependekeza kula na kunywa, tufurahi, alafu wafahamiane kwa sababu branches ni ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo wengine hawafahamu wengine, lakini wote wako ndani ya Villa. Kwa hiyo leo wanatambuana rasmi.
Na ziko branch ngapi?
Tuna branches zisizopungua 7. Yes.
Nchi nzima.
Yes.
Ambao mkoa gani? Mkoa gani?
Yeah, tuko Dodoma, tuko Tabora, tuko Dar es Salaam, tuko na Pwani. Yes.
Hongera sana.
Asante.
Unajisikiaje kuona watu 300 wameajiri?
Nasikia fahari sana, nasikia fahari, namshukuru sana Mungu. Yeah, si kitu kidogo. Namshukuru Mungu kwa kweli. Yeah, na kuna wafanyakazi wengine sikujua, yani nisiwafahamu na leo ndo wamenifahamu. Yeah, kutokana na wingi wao. Yes.
Mpaka umewasahau wafanyakazi wako.
Yeah, nawasahau kwa sababu unakuta branch labda Muhimbili jana imeweka imeingiza labda wafanyakazi 4, mimi sipo, manager ndo anakuwa na hizo taratibu. Kwa hiyo leo labda ndo naweza nikamwambia huyu hapa tumemuingiza juzi ni wa Muhimbili, huyu tumemuingiza juzi ni wa UDSM, hivyo.
Okay. Changamoto gani umewahi kukutana nazo before kusimama hivi na watu wengi hivi?
Ya, kwa ajili kwa hawa wafanyakazi. Changamoto lazima. Yeah, changamoto lazima kwa sababu kwanza unaona wote ni watu wazima na kila mtu tumemchukua ana tabia zake. Ya, kila mtu ametoka nako kujua yeye. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, unakuta kwenye uaminifu, kwenye kukea mteja, ya ni mpaka umfundishe, umwelekeze. Na ajira zetu hazichagui kwamba huyu mtu ametoka wapi. Ya, si tunaangalia tu vijana ambao wako idle mtaani, basi tunawachukua, tunawafanyia training, tunawaingiza kwenye kazi. Yes.
Haijalishi ana cheti au hana.
Haijalishi ana cheti au ana, lakini pia napenda kufurahi kusema kwamba wapo ambao wana degree zao, niko nao humu kwenye catering. Yes, ni wafanyakazi wangu wanapika chakula. Ya, lakini wana degree zao za udaktari, degree zao za famasia, wako tuko nao humu. Wanaendelea kufanya kazi Villa Catering. Ina maana wamekataa kabisa ajira kuajiriwa kwenye hizo nani zao, vyeti vyao, lakini wameingia ndani ya Villa, wamekubali kuajiriwa ndani ya Villa Catering.
Kwa ajili ya
Nani alikuinspire kufanya hii ya kuwakutanisha pamoja?
Yes. Hayo ni mawazo yangu, lakini pia nilikuwa naona kwa mfano watu wa mabenka NMB wanafanyaga hizi get together parties. Kuna hizi nawasikiaga wakifanya
makampuni tofauti tofauti.
makampuni tofauti ya wakifanya nini wanaita kingine, jina lingine
Makampuni tofauti. Get together.
Anniversary.
No, it's not anniversary. Wanafanya kwa mfano bonanza, yeah, kitu hicho ya.
Bonanza.
Kwa hiyo nikawa nimependa sana, oh wow, kumbe na mimi naweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo nimejaribu, huu ni mwaka wangu wa 3 sasa tunafanya hichi kitu.
Wewe umesomea hichi kitu ama ni kitu baadhi tu ni biashara baadhi?
Yeah, mimi sijasomea. Yeah, sijasomea, nilitamani kwa sababu once niliajiriwa. Kabla kuanza kufanya mimi nilianza kuajiriwa.
Okay.
Yeah, niliajiriwa kama manager. Yeah, alikuwa na anti yangu mmoja kule Breweries Mwanza. Alinichukua akaniajiri kama manager, nikawa nafanya kama manager, baadaye nikatamani nikaanza kufanya sasa mwenyewe.
Hongera sana.
Asante.
Mai Martha, mwanamke wewe, mama, mke wa mtu, unamwona mwanamke mwenzio naye amefanya hili la watu wengi hivi kuwafurahisha, unalipi?
Yes, yes. Ndio, ndio. Ndio, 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 ndio. Ni mfano wa kuigwa, ni mwanamke shupavu. Kwa kweli wanawake kama hawa kwetu sisi ni mfano mzuri kabisa. Kwanza inatuonyesha kwamba wanawake lazima tuwe na uthubutu na usisubiri upate milioni 1, anza na 10,000, alishie ukapata milioni 10. Yaani ni tume tu salamu kwa wanawake wengine wote na wanaume, msisubiri mitaji mikubwa. Angalia hapa Madam Latifa, yeye ameanza kidogo tu tena kwa kupita baadhi ya ofisi akiomba oda. Kwa hiyo hii inatuonyesha wazi kwamba kwa hali yoyote, kwa changamoto zozote unazopitia, kila kitu kinawezekana. Usisubiri 20,000, anza na 1,000. Kwa kweli ni mwanamke wa shoka, mwanamke wa kuigwa. Kwangu mimi ni bonge moja la role model. Madam hapa, tajiri yangu Latifa, unajua, unajua, unajua tena.